Na haya ndiyo mambo 10 ambayo ya kupasa umfundishe mwanao haraka sana, sababu wewe umechelewa kujifunza. Nitaanzia jambo la 10 mpaka la kwanza. Jambo la 10, mwambie mwanao asitamani mafanikio ya watu bila kujua ukweli uliopo nyuma ya pazia, sababu katika dunia hii ya dhambi watu hawaoni hatia kutenda maovu ya kutisha sababu ya pesa. Jambo la 9, mwambie mwanao atake astake, baadhi ya ndugu zake watampenda kutokana na hali ya kiuchumi ulionayo wewe mzazi mtu. Tena tabia za ndugu zake wengine atazijua vizuri baada ya wewe kufariki. Jambo la 8, mwambie mwanao afahamu tu yeye kuwa mwema mbele ya watu haiwafanyi hao watu wawe wema kwake. Kila mtu na hulka yake, akiwafahamu watu kwa tabia zao hawezi kushangazwa kwa maneno yao. Jambo la 7, mwambie mwanao asiwekeze kwenye mapenzi, sababu mapenzi sio biashara na watu wapo haraka sana kusahau. Kimantiki na kimaana, mwambie mwanao asiogope simba kwa kuwa Samsoni alimuua simba, bali mwambie mwanao aogope kile kilichomuua Samsoni. Jambo la 6, mwambie asijihisi yeye ni special sana kiasi kwamba hastahili kupata shida. Umalaya utamuita ikiwa atahisi hapaswi kuteseka maishani. Jambo la 5, mwambie apambane na maisha. Umaskini unanuka, tena ni udhalilishaji. Dunia haijawahi kuwa tamu kwa mnyonge. Azidishe tu juhudi, ipo siku jasho lake la halali litalipwa kwa mafanikio mema. Jambo la 4, mwambie mwanao aishi maisha mazuri yenye kumpendeza yeye na muumba wake tu, asipambane kueleweka mbele ya kila mtu. Dunia ina watu na viazi, si kila mtu anaotumia ubongo wake katika njia iliyo sahihi. Jambo la 3, mwambie mwanao binadamu atamnyima vyote ila si maneno. Asiwe mwepesi kuumia sababu ya maneno ya watu. Binadamu atamsema tu, akiwa dhaifu watamsema, akiwa bora watamsema. Kwa hiyo chaguo ni lake, asemwe kwa ubora wake au asemwe kwa udhaifu wake. Mwambie mwanao asitende wema kwa mategemeo. Wema sio biashara. Asitende wema kwa kutegemea malipo. Wema sio biashara. Akitenda wema asahau. Wema hauna risiti. Mungu pekee ndio anaweza kukumbuka malipo ya kila mtenda mema. Jambo la kwanza na la muhimu, mwambie mwanao amtegemee sana Mungu, kwa sababu katika dunia hii kila kitu kipo ndani ya mipango ya Mungu. Kila kitu anachokitafuta yeye kipo ndani ya mipango ya Mungu. Pale ambapo wanadamu watamnyima bega la kuegemea, mwambie ipo sakafu ya kupiga goti, Mungu anaweza akamsikiliza. Jitahidi kumfikishia mwanao mambo haya 10 ajifunze haraka, kwa kuwa wewe umechelewa kujifunza. Langu jina ni Amani Suleiman, na nyuma ya kamera yuko director Kaka Side na Robert Msabato. Asante.